Na nchi yetu imeanza kutambulika kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC, bara la Afrika, na sasa tunaona pia hata duniani tunatambulika kwa namna mbalimbali, nitakuja kuzieleza huko chini. Naibu Waziri wa Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Ndugu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara, Mheshimiwa Sixtus Mapunda, mwenyeji wetu mkuu wa wilaya ya Temeke, Mheshimiwa Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Mheshimiwa Steven Mguto, Makamu wa Rais wa pili wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Comrade Kidawe, Katibu Mkuu Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, Comrade Almasi Isong Kasongo, Mtendaji Mkuu wa Bodi ya Ligi nchini, watumishi wote wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo mlioko hapa, watendaji wakuu wa Azam Media Limited na makampuni ya Bakhresa mlioko hapa, watumishi wote wa Azam Media Limited, wadau mbalimbali mlioko hapa, natambua uwepo wa wanamichezo, wasanii, lakini pia na sekta ya utamaduni, wanahabari na wageni waalikwa, ni wasalimu kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanamichezo, nasema wanamichezo kwa sababu tumezoea. Ndugu wadau mlioko hapa leo, mimi nataka nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema alituwezesha kukutana hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio la kihistoria hapa nchini la uzinduzi wa vifaa vya urushaji matangazo, uzalishaji na urushaji wa matangazo vya taasisi yetu ya Azam Media. Nasema tukio hili la kihistoria kwa sababu hatujawahi kupata chombo cha habari chenye wingi wa vifaa vya majukumu yake kama Azam Media. Tukio hili la uzinduzi wa vifaa hivi vya kuzalishia na kurushia matangazo ni tukio ambalo sisi tutaendelea kulikumbuka wakati wote, kwa sababu tumeshaanza kuona mafanikio kadhaa na nchi yetu imeanza kutambulika kwenye ukanda wetu wa Afrika Mashariki, ukanda wa SADC, bara la Afrika, na sasa tunaona pia hata duniani tunatambulika kwa namna mbalimbali, nitakuja kuzieleza huko chini. Leo binafsi kwa niaba ya serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, nimepata nafasi ya kuja kushuhudia historia hii na itanipa nafasi ya kulisema ndani ya serikali namna ambavyo makampuni ya Bakhresa kwa ujumla wake, lakini pia Azam Media Limited inavyoendelea kuiunga mkono serikali yetu katika kufanya maboresho kwenye sekta ya habari. Ndugu viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi za serikali pamoja na viongozi wa makampuni ya Bakhresa, Azam Media Limited mkiwemo, nimepata nafasi ya kukagua mabanda ya maonyesho na kupata taarifa za utendaji wa kampuni ya Azam Media Limited katika kila banda. Nimepata nafasi ya kukagua mitambo ya uzalishaji na urushaji wa matangazo mbalimbali. Lakini mwisho tumekuja kuona mtambo ambao tulikuwa tunahitaji sana hapa nchini ambao utatumika kwenye sekta ya michezo. Azam Media Limited ambayo pia inajihusisha na masuala ya habari, tumeona namna ambavyo wamejikita katika kufanya maboresho kwenye sekta kadhaa. Nimefika kule chini kabisa, banda la kwanza, Azam Media Limited inao mfumo wa kurusha matangazo kwa njia ya redio, lakini pia na television. Kwenye redio kuna program mbalimbali na kwenye television kuna program mbalimbali. Zote hizi zimeendelea kuiheshimisha nchi yetu, zimeendelea kufanya kazi pamoja na wizara yetu ya Habari, Utamaduni na Michezo kupitia maboresho yanayofanywa kila mwaka. Uwekezaji uliofanywa na Azam Media Limited kwenye sekta ya habari ni mkubwa sana. Tumeona mabadiliko ya kiteknolojia yaliyowezesha kupanua wigo katika nyanja mbalimbali na kufungua fursa kwa Watanzania wenye vipaji mbalimbali. Tunao Watanzania ambao wanatumia fursa za vipaji vyao kwenye michezo, sanaa, utamaduni, lakini na sekta yenyewe ya habari. Wote hawa wameweza kuchukuliwa na private sector ambayo ni Azam Media Limited na kuwawekea utaratibu ambao kila mmoja sasa huko ndani anaendelea kupanua wigo wake wa uwezo wake, na tumeanza kuzalisha Watanzania wengi wenye vipaji vya aina mbalimbali pamoja na teknolojia. Tumeanza kule mwanzo, tumekuta maboresho ya vipindi yanayofanywa na television yetu ya UFM, UTV, lakini pia hata upande wa redio teknolojia yake imepanda, idadi ya watumishi imeongezeka, kwa hiyo ni element ya ajira. Lakini uwezo wa watendaji wetu umeongezeka sana, ubunifu kwa watendaji wetu pia umeongezeka sana. Haya yote ni faida za uwekezaji huu mkubwa ambao Azam Media Limited umeyafanya na unaendelea kufanya. Lakini baadaye tumekuja kwenye mabanda kadhaa ambayo tumekutana na program mbalimbali zilizowekwa ndani ya Azam Media katika kuwasilisha, kuzalisha na kupeleka ujumbe kwa Watanzania. Na leo nimepata bahati ya kusikia kwa karibu utaalamu mbalimbali ulioko katika kufanya kazi zenu za kila siku, lakini namna ambavyo Azam Media imeweza kuhusisha jamii yetu katika kutengeneza kazi mbalimbali na kufikisha kazi hizo kwa jamii. Tumeona makundi ambayo wakati wote amekuwa akiburudisha hapa nchini kwenye sanaa, leo pia tulikuwa nao kwa kwenye sekta ya sanaa ambayo sasa inakuwa sana kwa kasi. Tumeona leo wako hapa, wameeleza namna ambavyo wanafanya kazi, faraja yao na mpango wa baadaye. Tumefika eneo ambalo wanafanya maboresho ya program mbalimbali na ubunifu huko ndani yake, sanaa ambayo inawasilishwa kwa jamii nayo pia tumeona inakuwa na inavutia sana, na zote hizi mpaka hapa mwisho, sehemu kubwa ya niliyowakuta na kupata maelezo na ambao wanafanya kazi hizi zote ni Watanzania. Hili ni eneo ambalo pia naendelea kuwapongeza Azam Media kwa kazi na uratibu mzuri wa kutoa nafasi kwa Watanzania, na leo hii tunaweza kusema Watanzania wote tunawakuta kwenye maeneo haya wote ni wabobezi kwenye maeneo yao. Hongera sana ndugu zetu wa Tanzania.